Kwa ajili ya mambo mazuri ambayo yanaendelea katika wiki ya kumshukuru Mungu baada ya kuwa ametusamehe bure. Jana tulipata zawadi inayotokana na shukrani ambayo tunazimimina mbele zake, na leo tunaendelea kumshukuru kwa ajili ya mambo hayo makubwa aliyotutendea, kutusamehe bure. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umepokea utajiri usiopimika. Najua moyo wako umejiandaa kabisa kuwa tajiri. Mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako na kubariki na kuinua. Ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Sijasikia sauti yako eh? Bali kweli Bwana, matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umenitendea. Ninakushangilia, ni Mungu wa ajabu, unastahili kuabudiwa kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa leo. Leo ni lango la ngapi? La nane. Nane siwani, mwaka wa saba. Tunaendelea kumshukuru Mungu ikiwa nuru moja halisi. Jambo la kwanza kabisa leo ambalo tutaanza kumshukuru Mungu liko katika Ezekiel 28:14. Hapa nataka uone neno moja linaitwa kifuniko. Nenda pale utalikuta hilo neno. Ngoja nisome usikie, alafu nitakupa ufafanuzi ili unaposhukuru shukuru kwa ufahamu, sawa eh? Na yote hayo yanatokana na ile ibada ya kusamehewa bure, lakini pia kwa kuwa tumekubali kushukuru, sawa eh? Ezekiel 28:14, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye. Kwa hiyo hapa kuna kitu kinaitwa nini? Kifuniko ambacho kilikuwepo na hakuna yeyote ambaye angekiondoa kama si yeye aliyempaka mafuta nani? Kerubi. Kwa hiyo basi yale mafuta aliyopakwa na Mungu ungeweza kumwondoa, ndio ungeweza kuondoa vitu vyake ndio ukavianua, lakini kifuniko alikuwa bado anacho, ikimaanisha kwamba mafuta ambayo Ibrahim alipakwa na Mungu, ambaye alikuwa na uwezo kuyaondoa ni nani? Mungu tu. Hata mafuta ambayo Sara alipakwa ya kuwa mama wa mataifa. Kuna swala la vazi, lakini kuna swala pia la nini? La mafuta aliyopakwa. Hata mafuta aliyopakwa Sipora ambaye alimsaidia mume wake wakati Mungu anataka kumuua baada ya kuwa amebishana naye sana, ambaye angeweza kuyaondoa ni nani? Ni Mungu tu. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna kuanua majira ya kwanza mpaka ya sita, lakini kuna swala linaitwa nini? Kifuniko. Mwenye uwezo wa kukiondoa ni nani jamani? Ni Mungu tu, hakuna mtume wala nabii. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwa sababu ya kutusamehe bure na sisi kukubali kumshukuru Mungu. Kwa hiyo vifuniko vilivyokuwepo ambavyo vingeendelea kusumbua katika kizazi hiki, kwa kuwa aliyevitoa ni nani? Ni Mungu Baba. Havitatusumbua tena, maana ni yeye mwenyewe anaviondoa. Sijui mpaka hapo umenielewa? Kwa hiyo pale tunaona tunaona ni mafuta. Ukienda kwa Sulemani ni utajiri na nini na hekima, ile pia ni nini? Ni kifuniko. Ukienda kwa Musa ni nafasi ya Mungu kabisa, tena kubwa, ile ni nini? Ni kifuniko. Ukienda kwa Daudi alipewa kabisa kiti kinaitwa kiti cha nini? Cha enzi. Kile ni nini jamani? Ni kifuniko. Kwa hiyo wewe ulikuwa uwezo ukitoa mpaka Mungu mwenyewe. Jamani, mpaka hapo mnanipata eh? Ukienda kwa Yesu alikuwa Mungu kabisa, tena alikuwa anaitwa ufahamu, aliyekuwepo kabla ya wengine wote, maana kwenye kitabu anaitwa ni limbuko la watoto wengine wote. Hicho nacho kilikuwa ni kifuniko. Mwenye uwezo wa kukitoa ni Mungu mwenyewe.
Sasa hivyo vingesumbua kama Mungu asingetusamehe bure na sisi kama tusingemwambia asante. Kwa hiyo nataka tumwambie Mungu asante kwa sababu ameondoa vifuniko ambavyo vingetumiwa na wanajimu halafu vikasumbua kizazi hiki. Sijui umenielewa sasa hapo? Lakini pointi nyingine, ukisoma katika kitabu hiki utakuta Musa alikuwa na neema. Elia Mtishbi alikuwa na nini? Na neema. Yesu alikuwa na nini? Na neema. Elia Adamu wa pili alikuwa na neema kubwa. Kwa hiyo basi hayo wewe huwezi kuyagusa kama sio wewe uliyempa jambo hilo. Si unanipata? Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba hayo hayatatusumbua katika kizazi hiki kwa sababu ya Mungu kusamehe bure uumbaji wote unaoonekana na usioonekana, na kwa sababu ya shukrani hizi ambazo tunaendelea kufanya. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba Mungu yeye mwenyewe ameanua hayo kwa ajili yake yeye mwenyewe, ili sisi uzao wake tusipate taabu kama waliopita walivyopata taabu. Kwa hiyo unapomwambia Mungu asante, nataka umwambie kwamba asante kwa kuwa kwenye majira ya kwanza kulikuwepo, unaiona hii inaitwa nini? Carpet. Hiyo ilikuwa ni carpet ya majira ngapi? Ya kwanza. Inaitwa nini? Carpet. Carpet box. Wale ambao wamefanya kazi kwenye mashirika makubwa makubwa utakubaliana na mimi kwamba anapokuja mkuu wa shirika kubwa mwingine wanaondoa, hata kama carpet imenunuliwa wiki iliyopita itaondolewa, wataweka nyingine mpya. Ndicho Mungu anachofanya. Ndicho Mungu anachofanya. Wakati kerubi amepewa mlima, alipewa carpet inaitwa nini? Kifuniko cha nini? Cha mafuta. Sawa jamani, eh? Haya, wewe ulikuwa huwezi kutoa mpaka awe yeye mwenyewe. Basi mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa umeondoa. Na ngoja nikwambie, kila aliyekuwa anatumwa alikuwa anasimama juu ya nini? Ya carpet iliyopita. Haikuondolewa hiyo, ndio inaondolewa sasa hivi kwa sababu ya ibada ya nini? Ya kusamehewa bure. Yaani hukuwa na namna nyingine yoyote. Mnanipata mpaka hapo eh? Kwa hiyo alipokuja Adamu na yeye akaweka nini? Nyingine nitakuonyesha. Alipokuja nani? Musa na yeye akaweka nyingine. Nitakuonyesha ni ya namna gani. Alipokuja Elia Mtishbi naye akaweka nyingine. Alipokuja Yesu akaweka nyingine. Alipokuja Elia Adamu wa pili akaweka nyingine. Mpaka leo zilikuwa bado zipo. Kwa hiyo nataka kumwambia Mungu ninakushukuru kwa wema wako. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako, wewe ambaye umetenda mambo makubwa wewe kupitia ibada ya kutusamehe bure. Asante kwa kuwa umeondoa vifuniko vyote Baba vya mafuta na neema zilizokuwa zinasumbua kizazi hiki chako wewe mwenyewe na vilivyokuwa vikisumbua uzao wako. Tunakubariki, tunakuinua Mungu mwaminifu unayestahili kuabudiwa. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakushangilia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Yes. Sasa katika shukrani hizi, na unifuatilie kwa makini, kuna vitu unaweza ukaona kama nilishaviongea lakini bado ni vipya. Sawa, maanake napita mle mle, lakini kwa level ya wapi? Ya juu zaidi. Ndio kitabu hiki kilivyo. Mstari ni ule ule, lakini una maana nyingine. Haya, Majira ya pili, Mwanzo 2:15, tunaona Adamu akiwa amepewa kila kitu: kutunza, kulima, kumiliki, kutawala, kuongezeka, lakini hakuona. Kwa hiyo hapa kuna kitu kinaitwa nini? Ndio, yaani.
Vitu vizuri, lakini wewe huoni. Kila kitu napewa ila huoni. Hata unaponyang'anywa wala huoni, hujui. Ni carpet kabisa ilikuwa mpaka sasa hivi. Hiyo mpaka sasa hivi ilikuwepo, kwa sababu jamani, mimi sijui kama kuna kusanyiko linapewa vitu vitamu kama hapa, lakini kuona wanaoona ni wengine. Ndio huyo carpet iliyokuwepo katika majira ngapi? Ya pili, mpaka leo, na ilikuwa haiwezi kutoka mpaka Mungu amue kufanyaje? Kusamehe. Dunia ilikuwa inatuwasha upofu kupitia majira ngapi? Ya pili. Kwa sababu niseme tu haya mambo yako clear. Nani amewahi kuangalia wakati huo zile ibada za TD Jakes wakati huo kabla hatujawa university kama sasa? Unawaona wale ambao wako mbele pale, wale wanaomlinda, Usisogelee kabisa, usisogelee kabisa. Wale ni walile shirika kubwa la Amerika. Umeshanielewa? Ikimaanisha kwamba waliona kabisa huyu ni baraka kwa taifa gani? Sasa hivi unafikiri kwa nini tunapiga kelele inaonekana kama kitu cha kawaida? Ni kwa sababu kulikuwa na nini? Hapo kwa miaka mingi kila anayezaliwa, kwa sababu wa kwanza kuzaa ni nani? Si huyu. Lakini alizaa wakati tayari amefanyaje? Ameshaanguka. Kwa hiyo kila aliyezaliwa baadaye, hata baada ya gharika, kwani Nuhu alitoka hapo? Kwa hiyo bado hii ilikuwepo. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu leo kwamba ametuondolea carpet ya kuwa kutoona. Yaani macho unayo lakini huoni, masikio unayo lakini husikii, ufahamu nao mzuri kabisa na akili super. Tena darasani unakuwa wa kwanza, ila tatizo ni vitu vya nani? Vya Mungu. Huwezi kujua. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba ametuondolea upofu kabisa kwa namna hiyo. Na unakumbuka kwenye kitabu Mungu anasemaje katika Isaya? Nani aliye Sasa wewe unafikiri anamzungumza aliyeko madhabahuni au na wewe umo? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba hiyo sasa tumepona, Tumepona jamani, Tumepona kabisa. Nataka nimshukuru Mungu pamoja na wewe. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Mungu anayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa mambo makubwa unayozidi kututendea. Utukuzwe, ubarikiwe kwa kuwa umetuondolea kapeti ya upofu ya kutoona mambo makubwa mazuri ambayo unatupa kila itwapo leo. Utukuzwe, ubarikiwe, himidiwe, usujudiwe kwa haya yote unayotenda. Jina lako libarikiwe. Baba, tunakupenda, tunakuinua, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe. Tunakushangilia asubuhi ya leo, maana sasa tutaona kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa. Niliwahi kuwapa ushuhuda wa Mchina mmoja ambaye hapa Mwenge alianzisha kiwanda cha milioni 2. Milioni ngapi? 2. Lakini kwa mwezi alikuwa anapata faida ya milioni 60. Sasa biashara hiyo wewe unaweza ukaidharau kwa sababu ila yeye aliiona. Na baada ya mwaka tu alianzisha kiwanda kwao cha hali ya juu kwa faida aliyopata wapi? Mwenge. Sasa na kuna wengi wanakuja na briefcase bila hata mtaji. Mtaji anapata hapa hapa na anaanzisha kiwanda, wewe uko hapa hapa. Sasa tulikuwa tuna athiriwa na nini? Na upofu wa kutoona. Si mnakumbuka nimewambia siku nyingi kuanzisha nini hapo hivi kawash, siku nyingi sana. Halafu nikamwambia hivi hapa kwenye barabara hii hakuna anayeweza kaanzisha Kitu kama na mniruhusu tu nitumie hilo neno, hiyo wanaita McDonald. Eh? Hapa kwetu nadhani huwa hamna, eh? Hata mjini sijui kama sijawahi kuona mjini. Eh? Hata mjini sijui hakuna. Nikasema hapa ikifika lango la tano hakuna anayeweza akaanzisha pale kwenye kona, wakawa wanapita na magari yao na watoto wananunua take away wakiwa kwenye gari, hakuna. Nimewahi kuongea sana, lakini